Na hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, limetufanya sasa sisi na wenzetu wa jiji la Dar es Salaam kuona sasa namna nzuri tunayoweza kuandaa eneo maalum kwa ajili sasa ya shughuli hizi pale tunapopata matatizo ya mmoja wetu kufariki au kutangulia mbele za haki. Miezi michache hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakuwa shahidi, mimi kama mkuu wa mkoa nimekuwa ndio mwenyeji wa misiba mingi ambayo taifa limepata. Kuna wakati fulani mkifunua jeneza kwa ajili ya kuaga mwenzetu ambaye amefariki, ilikuwa inatupa shida sana, kwa sababu misiba imekuwa ni mingi sana. Kuna muda ukilala usiku mpaka unadhani wewe ndio unayeaga, lakini kuna muda inakujia hisia kama vile wewe ndio unaagwa kwa sababu ya mfululizo huo wa kuaga. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nihitimishe tu kwa kusema kifo hakikimbiwi. Na alichozungumza Mheshimiwa Jaji Warioba ni ghafla kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu ni kifo chenye utaratibu. Na ndio maana kwa wale mnaompenda Mungu, mkisoma Zaburi ya 39 mstari wa 4, anasema, "O Lord, hebu nijulishe siku zangu za kuishi na ziko ngapi zimebaki." Kwa Mungu kifo kiko kwenye almanac, kipo kwenye utaratibu wake, kipo kwenye kalenda. Lakini kwa mwanadamu unaweza kuona kama ni ghafla sana. Sasa ili upate hayo maono ya Mwenyezi Mungu ya kuweza kujulishwa siku zako zimebaki ngapi za hapo ulimwenguni, basi ni wasaa wa kumshika sana Mungu. Ukimshika sana Mungu atakufunulia yale aliyoyafumbata ili mwisho wa siku uweze kuona mwisho wako. Kwa hiyo ndugu zangu wanafamilia pamoja na ndugu wote tuliofika hapa, ukiona jeneza liko hapa ujue na sisi ndio tunafuata. Lakini mara nyingi katika hali ya wanadamu huwa tunajisahau. Ukiona jeneza hapa, wengi tunaanza kuuliza alikuwa anaumwa nini, tukidhani kifo ni kwa sababu ya kuumwa.